Kocha hajafika.
Mungu salama na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi tatu. Mchezo kwa rahisi. KMC wana timu nzuri, wana timu bora, wachezaji wenye experience kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo.
Man of the match unazungumziaje?
Najisikia furaha kama mchezaji kwa sababu muhimu ni timu kwanza kupata pointi tatu na pia na kuipambania klabu. Hakuna kitu kingine. Masuala ya man of the match inatokea tu kwa mchezaji, mchezo ambao tunapochukua pointi tatu.
Kwa kutoa sisi kwa magoli mawili unazungumziaje?
Sina zaidi ya kuzungumzia zaidi ya kupata ushindi. Muhimu mwenzangu akija katika nafasi nzuri, unatakiwa umrahisishie ili afunge. Hakuna kitu kingine.
Mwalimu leo alikuwa anahitaji nini zaidi kutokea michezo?
Mwalimu leo alikuwa anahitaji zaidi ni matokeo, hakuna kitu kingine, kwa sababu mchezo wa mwanzo, mchezo uliopita tumedraw, mchezo huu ulikuwa unahitajika ushindi. Kwa hiyo tumepata ushindi alhamdulillah.
Mbinu zishaanza kukaa za mwalimu?
Kidogo kidogo mbinu sana za mwalimu, kidogo kidogo, kila kadri siku zinapokwenda tunaanza kukamata mifumo ya mwalimu na tutafanya vizuri.
Kuna ugumu wote kutokea mwalimu aliyopita na huyu
Hakuna ugumu, hakuna ugumu. Mchezaji kama mchezaji, mazingira yote ambayo anakuja mwalimu mpya unatakiwa kukabiliana nayo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumekabiliana nayo hivyo.
anayefuata
Coast.
ajiandae ama?
Tunaheshimu sana Coast. Tunaheshimu sana Coast, wana timu nzuri. Kwa hiyo tunaenda kupambana kama wachezaji ili kupata pointi tatu katika mchezo wa Coast.
Kocha yuko tayari jamani.
Kwanza niwapongeze Azam kwa kupata matokeo, lakini kikubwa ni mwendelezo wa kujifunza. Unafahamu ndio kwanza ligi imeanza, mchezo wa nne kwa mchezo wa tatu kwetu, kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Unafahamu unapokuwa umekutana na mchezo mgumu ambao unapoteza kwa idadi kubwa ya mabao, inakuwa sehemu ya kujifunza. Hata last season ilitokea issue kama hii, tulifungwa 5 na Yanga, baadaye tukafungwa 5 na Azam, lakini haikutuondoa kwenye malengo yetu, tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo mwalimu amechukua kama lesson, tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi na kufanya marekebisho. Nadhani mchezo unaofuata dhidi ya JKT watu watafurahi.
Hashim Ibwe, ligi ndio unaweza kusema ndio imeanza rasmi.
Sasa hiyo ni story. Mimi siliwaambia watu kwamba ligi ya Azam FC tunaanza leo. Leo ndo pazia la ligi kuu limefunguliwa rasmi, lakini tunafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility hiyo waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu aina gani. Focus tena sio mchezo huu, yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Feisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile. Mechi ile ambayo iliyopita man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football,
Sio fatiki ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo kuibuka na ushindi.
hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Sangama, uzungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu, na nafikiri mliona anapo press anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu nilikuwa nafanya mimi sekondari. Na nendeni channel yangu ya YouTube. Nendeni bwana Chukuchuku, hebu kuwa wakili wangu hapa.
Hapa
Walishaniona nikicheza mechi hata za wanahabari. Si wanahabari wenzetu hao?
eti hii inaweza ikawa surprise kwenu. Kama vile Steka ananipigia.
Nani?
Waziri, pokea, waziri, pokea, pokea.
Ngoja nimwambie niko kwenye interview.
Pokea, pokea, aseme. Waziri, bahati yake alijua.
Uzuri amekaa.
Ibwe, game ijayo na mnyama. Hizi ni salamu.
Wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba Tunakuja, hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa tupu la Rashid Twas.
Steka. Steka nitakupigia Steka.
Waziri atakupigia, ndo amezinduka hapa, tunampepea.
Au amepiga kutuma salamu za.